Bwana Yesu asifiwe kwa mara nyingine.
Amina.
Yesu Kristo,
Tumaini la nyakati zote.
Yesu Kristo.
Tumaini la nyakati zote.
Oh, haleluya.
Amina.
Asanteni sana. Somo la leo linasema, je, Biblia inasemaje kuhusiana na sheria ya Mungu? Je, Biblia inasemaje kuhusu sheria ya Mungu? Maana zimeibuka, sio tuseme ni nini, kwamba zimeibuka hadithi, zimeibuka, yameibuka mafundisho, imeibuka misemo, imeibuka imani za ajabu ajabu katika dunia hii, kudhani kwamba huenda sheria ya Mungu ilikuwa na ukomo mahala fulani, na katika nyakati zetu sheria ya Mungu haina nguvu tena. Tunataka tuiulize Biblia leo ituambie juu ya habari ya sheria ya Mungu, itujibu. Lakini pia tumekuwa tukisikiza watu mbalimbali wakisema wanaokolewa kwa neema na hawaokolewi kwa sheria. Ndio, ni kweli, ndivyo ilivyoandikwa. Tunataka tuiulize Biblia leo ituambie kazi ya neema ni nini na kazi ya sheria ni nini, ili kusudi watu waondoke kwenye mkanganyiko huu ambao unawachanganya. Lakini wengine wameenda mbali zaidi wakasema kifo cha Yesu pale msalabani kilifuta sheria ya Mungu. Tunataka tuiulize Biblia ituambie leo, je, hilo linalosemwa na linalofundishwa ni kweli? Maana sisi hatuna maneno mengi hapa, inazungumza zaidi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna maneno yetu, ni Biblia inazungumza kwa kina na kwa upana. Wewe unayetufuatilia kule nyumbani umekuwa ni shahidi, umekuwa ukiyachunguza maandiko pamoja nasi. Nafikiri mambo haya unayaona kwa kina. Ninakualika tena kwa mara nyingine, ungana nasi katika mitandao ya kijamii. Wengine wanatufuatilia, ndio maana unamwona huyu rafiki yuko hapo anaendelea kuchukua mitandao ya kijamii kama Facebook, kama Twitter, kama YouTube, wanaendelea kutufuatilia. Kwa hiyo naungana nasi katika mafundisho na Mungu akubariki sana.
Amen.
Wale wa Bariadi FM nao wameendelea kutusikiliza saa 3 usiku huwa tunarushwa, na ile saa 1 asubuhi huwa tunarushwa, na watu wanabarikiwa sana na mafundisho yetu. Tunasema asante, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Jaji mkuu wa mahakama kuu ya Alabama. Alabama ni moja kati ya majimbo makubwa kule Marekani. Na hili jimbo liko mashariki kusini. Kusini mashariki mwa Marekani ndio unalipata hili jimbo. Moja kati ya majimbo makubwa tu kule Marekani na lina ushawishi tu mkubwa. Tunataka tupate mfano au tupate kisa kutoka huko kinachohusiana na habari ya sheria ya Mungu. Sasa mtu mmoja anaitwa Roy Moore. Roy Moore huyu alikuwa ni jaji mkuu wa jimbo hili, jaji mkuu wa jimbo hili. Huyu Roy Moore alikataa kuondoa mnara wa amri 10 za Mungu mbele ya jengo la mahakama kuu. Mbele ya jengo la mahakama kuu kulikuwa na mnara, na katika mnara ule zimeandikwa amri 10 za Mungu. Baraza la majaji likaketi likasema, sisi hatubarikiwi sana na uwepo wa mnara huu, hatubarikiwi na uwepo wa mnara huu. La majaji wenzake lilikataa uwepo wa mnara huu ambao ulikuwa umeandikwa amri 10 za Mungu, lakini yeye alikataa akasema, hatuwezi kuondoa huu mnara, hatuwezi kuondoa huu mnara. Miezi miwili baadaye, George Moore, Roy Moore akapanga kutengeneza sio tu mnara, ni kutengeneza jiwe kubwa pale mbele ya mahakama ambalo litanakshiwa amri 10 za Mungu, yaani kuboresha zaidi kuliko vile ilivyokuwa. Lakini jaji mkuu huyu hakupata sapoti. Maneno yake mwenyewe aliwahi kunukuliwa akisema kwamba amri 10 za Mungu zinaisaidia kujenga msingi wa maadili wa sheria kwa watu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ndiyo kauli ambayo aliitumia kutaka kuwasaidia majaji wenzake waweze kutambua umuhimu wa uwepo wa amri 10 za Mungu mbele ya jengo la mahakama. Lakini kwa bahati mbaya sana majaji wenzake hawakuelewa, na hata lengo lake la kutengeneza jiwe kubwa ambalo litakuwa limenakshiwa amri 10 za Mungu halikufanikiwa kutokana na upinzani mkali aliyokutana nao kwa majaji wenzake. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi upate kujua amri 10 za Mungu limekuwa ni pambano kubwa, ni pambano katika ulimwengu huu. Shetani amekuwa akiwatumia watu, shetani amekuwa akitumia vibaraka wake wasikubaliane na habari ya amri 10 za Mungu. Shetani amekuwa akitumia hata wengine ni viongozi wa dini kuudanganya umma wa watu waamini ya kwamba amri 10 za Mungu hazina nafasi katika wokovu wao. Amekuwa akiwatumia hivyo. Inaitwa ile ni injili laini, injili laini, injili laini, injili laini. Kwa nani? Yesu. Injili za ajabu sana. Wewe hata kama ukiwa mchawi mbinguni unaweza ukafanya nini? Ukaenda tu.
Kaenda tu.
Kwa sababu umempokea nani?
Yesu.
Wewe mwimbie Yesu, imba tu mbele za Yesu, piga makofi, piga makofi, piga, tumeokolewa kwa neema. Neema, neema. Utafanya nini? Mbinguni tunafanya nini?
Utaenda tu.
Tunaenda tu. Tunataka leo Biblia iseme juu ya mambo haya ambayo yameleta shida miongoni mwetu sisi ambao tunamcha Mungu. Sasa katika jamii yenye vurugu za uhalisia, magomvi, ushirikina, ubakaji, usaliti, chuki, ujambazi, sio tu kwamba eti watu wameasi sheria za nchi. Kwamba sheria inasema ukiiba unafanywa hivi, ukibaka unafanywa hivi. Ukibaka si unafungwa miaka 30, si ndio sheria inasema hivyo?
Ndio hivyo.
Lakini watu wanabaka tu. Watu wanabaka tu. Wala haiwapi shida, wanabaka tu. Lakini hata kuiba watu wanafanya nini?
Wanaiba tu.
Hata kusalitiana watu wanafanya nini? Wanasalitiana.
Wanasalitiana.
Mtu mmoja tulikuwa kalitembea ka video, nilikuwa naona kwenye simu yangu ka video kalitembea. Ni wapi? Ni Masumbwe nadhani, Masumbwe. Mtu alikuwa rafiki yake wa karibu, wanatembeleana na nyumbani, wanatembeleana nyumbani, kumbe jamaa tunachukua mke wake bwana. Siku moja si ndio akawafumania guest. Amebaki kulia tu. Mayombi umenichukulia mke wangu. Mayombi, Mayombi, Mayombi umenichukulia mke wangu. Amebaki hivyo tu. Yaani ikawa kitu kimemtokea, alikuwa afanye nini? Haamini. Ndio dunia tunayoishi leo. Watu wanasalitiana tu. Jamani kapelekwa mahakamani, likatoa milioni 4, shughuli ikafanya nini?
Ikaisha.
Ikaishia hapo, linaendelea kupeta mtaani. Sheria ipo na watu wanaendelea tu, wanaendelea tu. Watu wanaendelea ukatili. Si ndio tu mwaka jana mwishoni mwishoni tulisikia kijana mmoja kule Arusha amemuua mama yake, alikuwa tajiri mama yake, tajiri wa biashara wa madini. Amemuua na kumtupa kwenye karo la nini? La choo. Amemtupa kwenye karo la choo. Watu tafuta huyu mama yuko wapi? Wafanya biashara wenzake tafuta huyu, maana alikuwa na ushawishi, alikuwa na fedha nyingi, mfanya biashara mkubwa, anahusiana na watu wengi. Watu wanamtafuta, tafuta, wapi? Wakaja kubaini kumbe alishauawa siku nyingi na ametupwa kwenye karo la nini? Tena baada ya kufuatilia kijana ndiye amefanya. Ndio dunia tunayoishi leo. Ndio dunia tunayoishi leo. Na sheria zipo. Sheria zipo, wala watu hawajali. Swali ni hili, kwa nini watu wanaweza wakafanya ukatili wa namna hii? Kwa nini watu wanaweza wakafanyana ukatili wa namna hii? Kwa nini watu wanaweza wakafanya uongo? Watu wanaweza wakasalitiana kwenye ndoa, mtu anatembea tu nje ya ndoa, anazini, wala hajali. Kwa nini? Ndio swali ni hili. Ni kwa sababu hofu ya Mungu haimo ndani ya mioyo ya watu. Hofu ya Mungu, watu hawana hofu ya Mungu.
Kwa nini watu hawana hofu ya Mungu? Kwa sababu sheria ya Mungu haimo ndani ya mioyo yao. Ndio maana yake. Ndio maana watu wanafanya. Laiti kama watu wakiwa na hofu ya Mungu, kwa maana ya sheria ya Mungu kuwa ndani ya mioyo yao, watu hawezi wakafanya hivi. Watu watamwogopa Mungu, watu watamheshimu Mungu, watu watataka kuwa wema mbele za nani? Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Ndio.